Iliyopita ya wiki iliyopita kidogo kwa upande wangu mimi nisikitisha
Kiukweli imesikitisha kwa upande wetu wote kwa sababu haikuwa ya kufurahisha.
wote.
Na wiki hii tutakuwa kuna mada
Wiki hii hebu ngoja tuchague huku au tuwaambie watazamaji wetu, eti mtazamaji huko kwa mbalimbali huku ukiangalia huku kwenye uchogo huku uchogo uchogoni namvutia.
gani ambayo itakuvutia katika mada zetu za leo?
Ngoja wote zinavutia.
Ila zote zinavutia. Mimi naomba tu niwachagulie.
Mchagua.
Si ladies first au siku hizi hamnaga ile?
Ndio nasemaga ladies first.
Maana siku hizi mnasema siku hizi usawa kwa wote.
Ladies first, sijui nani. Nyie ndio mnasema kwamba usawa kwa wote.
Tunasemaga sisi.
Okay.
Basi usawa kwa wote unaanzia kwetu. Mimi naomba tuweke hii, mfanyakazi gani wa serikali ungependa alipwe mshahara mkubwa?
Ungependa apewe mshahara mkubwa kuliko mimi.
Sasa mfanyakazi wa serikali?
Sasa okay, jamani, mada inasema hivi, ungependa mfanyakazi gani wa serikali ukimtoa rais, ungependa apewe mshahara mkubwa?
Yeah. Kuliko mfanyakazi yoyote yule. Kwa upande wako wewe mtazamaji. Wewe kwa upande wako wewe.
Kwa upande wangu mimi kwanza, cha kwanza ningependa mimi nipewe mshahara mkubwa. Mimi kama mimi kwanza.
Mfanyakazi gani wa serikali?
Wa serikali. Sasa ungeniambia vizuri, kumbe mfanyakazi wa serikali. Wewe unaona hapo ni yupi?
Una matatizo. Mpenzi mtazamaji, mada yetu ya leo ndo kama hivyo umesikia na unaiona hapa mbele nyuma yetu.
Nyuma yetu
Mfanyakazi gani wa serikali ungependa alipe mshahara mkubwa zaidi kuliko mfanyakazi mwingine yoyote ukimtoa mheshimiwa mkubwa, mkubwa, sema mkubwa.
yoyote rais mkubwa. Lakini vile vile msisahau jamani kwamba sasa hivi Kiloba X, Viloba X na zile zinowekwa hapa X,
Mimi uko simo. Huo singili.
Milungi X. Jamani wana balaa.
Ukai kuitwa njoo Jumatano.
Okay.
Mtazamaji, mimi naomba twende mtaani tukaangalie maoni ya watazamaji ambao wako mtaani, tuwasikie wao kwa upande wao wanazungumziaje hii mada yetu ya leo.
Mtaani moja kwa moja ya leo tarudi
Then tutarudi hapa hapa katika studio chetu cha Kishikwambi fulani hivi.
kishikwambi hivi.
Amazing.
Faza unaitwa nani kwanza?
Mimi jina langu naitwa Fatamuka Kandu Kabo Mwanyasi, mzaliwa wa pande za Bondeni Kusini kule Mbeya, Kyela.
Ngoja kwanza, subiri taratibu, nisikilize vizuri hilo jina, alafu utasema mwenyewe limekukumbusha wapi. Tafadhali, kwa heshima ya watazamaji wangu, naomba urudie tena hilo jina lako.
Nitaongea taratibu. Naitwa Fatamuka Kandu Kabo Mwanyasi.
Asante sana. Mheshimiwa, jina lako nashindwa kulitaja, lakini hebu tuende moja kwa moja katika mada yangu ambayo inasema, je, ungependa mfanyakazi gani wa serikali apewe mshahara mkubwa kushinda mfanyakazi yoyote Tanzania?
Exactly. Mimi nimempenda sana kijana huyu mkuu wa mkoa. Namuita kijana kwa sababu damu mbichi, anaitwa Paul Makonda.
Oho.
Amesemaje?
Msikia kama kamtaja Makonda.
Simo. Huko mimi simo.
Hebu tumsikize tena kwanza. Hebu tumsikilize.
Ili sakata la kuibua wale wauza dawa za kulevya limenistua na limenigusa.
Aha, hapo sasa.
Hapo sawa.
Bwana mwache endelee. Endelea.
Kwa sababu ukiangalia vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa wanazorota, wanachoka, wanakwisha. Mimi nampa big up huyu mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba alolifanya likitiwa nguvu tutapata nchi iliyokuwa nzuri na vijana wetu watanusurika, hatakuwa na haja ya kula masadoni wala kufanya nini, na vijana wetu watakuwa nguvu kazi, nitapiga kazi na Tanzania itanusurika, itakuwa nchi ya maendeleo na itakuwa ni nchi ambayo ina vijana wenye nguvu. Naam.
Labda unapata bahati sasa hivi, mheshimiwa mkuu wa mkoa amekuita pap, umekaa naye meza moja, unahisi unaweza ukamwambia jambo gani?
Kwa mimi la kwanza ni kumpongeza kwamba kazi aliyofanya ni nzuri, na mimi ni kumwombea dua tu Mwenyezi Mungu azidi kumtilia wigo wa mipaka ili anapofanya kazi yake aendelee kufanya kazi kwa nguvu. Alafu nitoe wito tu kwa Watanzania wengine ambao wana nia njema na nchi hii kwamba wasiwafiche wale watu, wapo tuko nao mtaani. Sawa, wawaibue wakae hadharani ili hatimaye tunusuru kizazi chetu. Tuna watoto wetu wanaokua, wanatakiwa wasome na waje kuwa wafanyakazi wazuri baadaye, ili wasije kaingia katika mtego wa dawa za kulevya au katika mambo mengine ya ajabu ajabu.
Kama kawaida ya kipindi hichi, kila mwisho wa kipindi chetu huwa tunakuwa na star mmoja kutoka Tanzania ambaye leo tuko na mwanadada. Huyu mwanadada ni mwanadada mashuhuri, ni mwanadada ambaye mimi huwa kiukweli ndio namuona role model wangu hapa Tanzania. Ni msanii wa filamu Tanzania ambaye yeye huwa anafanya vizuri sana katika filamu zake, na ni msanii wa kitambo sana, wanaitwa mkongwe, tunamuita mkongwe. Yeah, tupo na
Ndumbago Misayo.
anajulikana kama Tea.
Tea ni msanii mzuri sana, na mimi kiukweli nikiulizwa kuhusu mwanadada ambaye anafanya vizuri katika tasnia ya filamu, mimi huwa namtaja Tea, na sio kwamba labda namsifia kwa sababu yuko hapa. Yeye mwenyewe anajua uongo.
Kweli.
Tea, umependeza sana sana.
Asante mpenzi. Thank you.
Okay. Tea, katika kipindi cha Zote za Kwetu huwa tunakuwa na mada mbalimbali zinazohusu jamii yetu ya Kitanzania.
Okay.
Na katika mada zetu za leo tunaongelea ni mfanyakazi gani wa serikali ambayo kwa wewe Tea unahisi anafaa kulipa mshahara mzuri, mshahara mkubwa zaidi ya mfanyakazi mwingine kutoka serikalini, ukiachana na Mheshimiwa Rais, huyo tumgusi.
Okay. Maana ndo ningemwanza.
Wewe unahisi ni nani ambaye anastahili?
Kiukweli nafikiri wote wanatakiwa kulipa kutokana na ufanyaji wao wa kazi na ufanisi wao, lakini kwangu mimi naomba niende hospitali niseme madokta na manesi wanatakiwa kulipwa vizuri sana. Ndio maana unakuta saa nyingine madokta wanagoma, sijui wanafanya nini, kwa sababu kiukweli wanafanya kazi kubwa sana na ni nzito sana. Unajua wanaokoa maisha ya watu kila siku. In case mimi nakumbuka nilikuwa na mtoto wangu alikuwa anaumwa sana, kila siku ni hospitali hospitali. Madokta wamepigania, nimeona kabisa wamepigania maisha ya mtoto wangu. Sio mtoto wangu tu, wanapigania maisha ya Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo kiukweli wako katika sekta nyeti sana. Kwa hiyo serikali ingewaangalia kwa jicho la tatu na wangestahili kulipwa, kwangu mimi wangestahili kulipwa vizuri kuliko mfanyakazi mwingine yoyote wa serikalini.
Okay, tumemsikia Ndumbagwe Tea. Yeye anasema mfanyakazi kwake yeye ambaye anastahili, anaona kwamba anastahili kulipwa mshahara mzuri zaidi ya mfanyakazi mwingine ni dokta. Sijui wewe mtazamaji una maoni gani? Mimi sijui. Ndumbagwe, mimi nakushukuru sana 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 sana. Huo ni mtazamo wako wewe hapo, na sisi tunajali mtazamo wa kila mtu, tunajali maoni ya kila mtu.
Yani kweli.
Kwa mtazamo wa Tea, kama mlivyosikia, yeye ni dokta. Sasa tutarudi kwa wengine wiki ijayo, usikose kujua nani atakuwepo hapa Star. Mpenzi mtazamaji, tumemwona star wetu wa leo ambaye ametumalizia kipindi chetu, alikuwa ni bibie Ndumbagwe Misayo.
Tea Ndumbagwe. Jina nani twaje?
Alikuwa amesema ni Mrs. Mike Sangwe. Kumbe wasanii wanaoanaga wenyewe kwa wenyewe.
Wana. Sasa nini? Tufanye mpango tumtafute na Warusha.
Huo umbea. Huo umbea. Sasa mpenzi mtazamaji, tumemsikia Tea point yake kwamba madokta ndo ambao wanasaidia.
Ndio na. Yaani wanafaa wapewe mshahara mkubwa kushinda mfanyakazi wote serikalini. Yeye jinsi alivyoona. Hayo ni mawazo yake tu, na mawazo yangu mimi kiukweli hapo ni vigumu kwa sababu kama wale baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba mtu alipwe kutokana na uzito wa kazi hii ambayo anaifanya, kwa sababu ukitizama mwanajeshi anafanya kazi ngumu sana sana sana, yeye ndio jicho.
Wewe mawazo yako unaonaje? Yes.
Kwa hiyo ina maana mkuu wa majeshi vile vile angepaswa alipwe mshahara mnono, kwa sababu yeye ndo kama, ina maana kama meli ndo nahodha wetu vile vile. Na vile vile huyo nani wanasema mwanajeshi, kuna mwalimu, kama usimsahau huyo mwalimu, kwa sababu huwezi kuwa profesa bila kupitia kwa nani, huwezi kuwa rais bila kupitia kwa nani, huwezi kuwa Davina bila kupitia nani.
Nataka nikwambie kwa mwalimu. Kwa mwalimu. Kwa mwalimu.
Asante sana jamani. Mwisho wa kipindi hiki basi ndio maandalizi wa kipindi kingine, au sio?
Tunaomba usikose wiki ijayo, siku na saa kama ya leo.
Kama ya leo jamani, kwa pamoja tu tunaweza tukasema.
Bye.